Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio mtandao zote mtuliko mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na mtoto wake. Tumzungumzia Kenzo au Kenzo kama ambavyo watu wengi wanamuita jina. Sasa hivi anasherehekea kutimiza miaka 13 mtoto wake huyu mtoto wake wa Mange Kimambi, na anajivunia kwelikweli kwamba katika watoto ambao amezaa na wapo na akili basi ni huyu kijana. Yaani huyu anasema kwamba amelisi akili za dada yake ambaye ni Boke. Tunafahamu Mange Kimambi ana mtoto wa kwanza ambaye anaitwa Boke, yupo kule anasomea Uingereza kule, mtoto wake yuko kwa babake huko. Na unaambiwa yule mtoto ana akili kweli kweli. Sasa hivi anasoma bachelor degree ya sheria. Lakini hapa sasa ambaye ametimiza leo miaka 13, unaambiwa ana akili ni hatari. Na Mange Kimambi anakwambia anamuona huyu mtoto akienda kusoma medical schools, yani maana yake anamtegemea kuwa daktari mkubwa sana, na anakwambia muda si mrefu mtoto wake ataanza kudrive gari, kwa sababu sheria huko Marekani ukishafikisha miaka 16 ndio unaruhusiwa kuanza kudrive ndinga. Sasa miaka 13 maana yake bado miaka mitatu tu aweze kupewa gari aanze kudrive, maana tayari ameshakuwa mtu mzima. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwanadada Mange Kimambi ameweza kuposti hiyo picha na kusema kwamba my handsome child turns 13 years old. Yes, officially sasa hivi amekuwa teenager. Anasema kwamba my little Kenzo is a teenager, you know. Anasema kwamba wow, ni miaka mitatu tu imebakia aanze ku drive. Oh my God, Mwenyezi Mungu ametenda kweli kweli. Anasema kwamba by the way Kenzo is the straight student. Karisma akili ya dada yake Boke. Nyie mwenzenu nilijua kuzaa watoto wenye akili za shule. Yaani Kenzo ripoti yake ni A+ tu. Huyu asipoishia medical school sijui tu, inshallah. Mtoto mmoja karibia anakuwa lawyer, mwingine inshallah atakuwa daktari. Mbona maisha nimeyapatia mimi? Mbona maisha nimeyapatia? Kati ya watoto watatu niliozaa, huyu ndo anejua kunipanikisha kwa kweli. Ugomvi wetu mkubwa ni kwenye uvaaji. Hatuwezi kwenda out bila mmoja wetu kulia au kununa. Baba yao ana kazi ya kuamka mausiku huko Uarabuni kusuluhisha mtoto wake na ex-wife Marekani. Anasema kwamba happy birthday to you Kenzo, mama loves you to the moon and back. Nakupenda sana kijana wangu Kenzo. Huyo ni mwanadada Mange Kimambi akijaribu kuandika ujumbe kwenda kwa kijana wake ambaye ametimiza miaka 13, na anakuambia muda si mrefu dogo ataanza kudrive ndinga. Wasema huyu ndo alikuwa anamzungumzia Gimane kuwa ni gay, ila mbona kakaza tu jamani. Wasema I wish uncle wake Lemuntu angekuwepo amnunulie birthday gift. Wasema kwamba akue haraka aje kunioa ili nile hela za mama mkwe, maana nimelipia apps sana. Wasema kwamba akuwe jamani akamuoe Zari Mwaya. Jamani jamani. Kwa hiyo Zari ndo yeye anaolewa na vijana. Wasema kwamba jamani nimeshtuka nikajua Kenzo kachafua hali ya hewa, kumbe anatimiza miaka 13. Dogo wa miaka 13 anatumia iPhone 14. Halafu jitu zima kama mimi natumia smart kitochi. Happy birthday to you handsome Kenzo. Wasema hongera Damange, mbona dada yao hujawahi kututambulisha kwa photo. Wasema happy birthday to you mjukuu wangu, may God bless you each and every day. Bibi loves you. Mange Kimambi hongera mwanao amekuwa sasa. Wasema kwamba jamani birthday Kenzo, nitakuja kukuzalia mtoto. Wasema wao, hongera sana Kenzo, kweli siku hazigandi, Mungu akupe umri mrefu na aishi. Amezaliwa namuona mpaka amekuwa namuona hivi. Wasema akifika ku drive sijui atanunuliwa gari aina gani. Jamani acha nitafute hela Kenzo asije endesha gari kali zaidi ya mtoto wangu. Yaani mtoto wa juzi tu anataka kunizidi maisha mimi. Kweli tutafuteni pesa jamani, tuacheni maneno maneno. Kenzo amekuwa sasa na gari anapewa. This time tutaona mengi. 13 kweli tumezeka. Namuona Kenzo anazaliwa mama yake kavaa white dress. Ndo alivyotufundisha sisi, ukiingia au kutoka reba uwe smart, mpaka wasanii wa kibongo, nasema wa kibongo wote na sio percent, ni wote uwe smart.
na kupendeza. Ala jamani, Kenu katufu. Wasa kama da huyu kijana ni handsome na akikuwa atawanyosha kwelikweli madada. Wasa kwamba happy birthday kwake. Angekuwa na miaka 25 ningesema naye kidogo, lakini kwa sasa hivi bado ni mdogo sana, acha tumwache tu. Chunga chunga sana mtoto wako asije Tanzania huku, maana vijana wa kike wanamsubiri kwa hamu. Wasema da, live long kid, sema kamefanana na anko wangu Juma Lokole. Jamani kwa kweli. Wasikomba happy birthday Kenzo Mange, mama mkwe wangu. Kijana ni kihandsome kweli kweli. Happy birthday Kenzo. Siku zinakimbia kweli kweli. Yaani juzi kati tu hapo kalikuwa ni kadogo, lakini sasa hivi eti amekuwa ni mtu mzima kabisa. Amekuwa ni mtu mzima kabisa. Anyway, sisi sio shida zetu, acha tuongee, acha tuongee. Wasa kwamba mjukuu wa Remuntus, ila hawa watoto wanasema hakika Mungu alitupa mama ambaye ni bora, maana mama ni mbea halafu anatufanya tunakula vizuri. Mungu amjalie kila lililo jema. Can't believe he is 13. Jamani, amekuwa mbele ya macho yetu sisi, amekuwa mbele ya macho yetu sisi. Ni hatari kwelikweli, siku zinakimbia, siku zinaenda mno. Wasema jamani, nasemaje? Huyu mwamba amekuwa ghafla sana, na tunamwombea Mungu tu amsaidie kakue na kawe na hekima na busara siku zote. I really love her, nampenda kweli kweli. Wasema Mange Kimambi umekuza, hongera sana, mtoto wako amekuwa mkubwa sasa. Mtoto wako amekuwa na amekuwa mtu mkubwa mno. Hongera sana kwako, Mungu akujalie uendelee kuenjoy na upate kile unachokitaji kutoka kwa mtoto wako. Nakupenda sana dada wa taifa. Wanampenda kweli kweli. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, comment yako hapo chini sababu kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2gether Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati kwa baadaye endapo Mola akijali kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again, endapo Jah akibless. Ciao.